Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Imani ni kuwa na hakika bayana na mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni imani yetu kwamba Mungu anaenda kutembea pamoja na sisi. 2024 Mungu anaenda kutembea na nani wapendwa? Anaenda kutembea na sisi kwa ahadi na mapatano na maelewano na lile ambalo tunaenda kumwekea nadhiri Mungu mbele zake, na maombi haya ambayo tunaenda kuyaweka katika madhabahu hii kwa mwaka huu wa 2024, Mungu anaenda kutembea pamoja na sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Hebu twende mbele za Mungu kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Twende mbele za Mungu kwa nini wapendwa? Kwa imani. Hebu tuone kwamba Mungu anaweza, Mungu anatenda. Mungu ni yeye yule aliyetenda kazi nyakati za kina Elia, ndiye Mungu huyu huyu anayetenda kazi hata sasa. Na ndio maana nasema kwamba yeye ni Alfa na nini na Omega. Yeye alikuwepo, yupo na atakuwepo. Yeye aliyemsikiliza Elia wakati aliponyamazisha mvua haikunyesha, ndiye Mungu anayejibu haja zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Anasema neno la Mungu linasema Elia alikuwa ni mwanadamu kama sisi, lakini aliomba kwa Mungu naye Mungu akafanya nini? Akamsikia. Mungu ndiye huyo peke yake ambaye tunamwabudu. Na leo tunachukua hatua ya imani, tunachukua kitendo cha imani cha kuleta madhabahuni pake maombi haya ambayo ni ya kiagano. Maagano ni jambo la kupatana na nani? Na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakuja mbele za Mungu kiagano, kipa mapatano, kwamba Mungu, sisi watoto wako tunakuja mbele zako. Ulituahidi kwamba utasikia maombi yetu, tunaomba utusikie maombi yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Tutaongozwa maombi yetu kwa utaratibu.
Shuhudia, lakini utende wewe kwa ajili ya jina lako, e Bwana, maana kurudi nyuma kwetu ni kwingi, tumekutenda dhambi. Watumishi wa Mungu, kanisa, tumeomba toba mahali hapa baada ya neno la Mungu kupita, tukaongozwa kwamba tuingie kwenye toba. Lakini mtumishi wa Mungu akaita akasema, yule anayeona ya kwamba kuna mahali hajakaa vizuri, tunaomba apite mbele. Wamepita mbele. Kwa hiyo baada ya wale tukaingia kwenye toba wote, kanisa lote tukaingia kwenye toba. Baada ya toba kwisha, lakini bado moyoni mwangu ninaendelea kusikia toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba mchungaji akasema anasikia moyo wake kuugua, kwa sababu kuna watu tunafanya mioyo yetu kuwa ni migumu. Sasa basi, wakati huu neno la Mungu linakuja tena. Hii sasa ni kwa mara ya tatu. Wameimba familia na malezi hapa. Anasema tunaposema ni kama uongo, lakini tutakuja kukumbuka. Kwa hiyo walikuwa wanatukumbusha tena juu ya toba, lakini bado neno la Mungu linakuja tena kwetu kwa mara ya tatu leo saa hii, ya kwamba ijapokuwa maovu yetu yanatushuhudia. Kwa hiyo wakati huu kanisa, kwamba kila mmoja hebu atafakari kwamba maovu yetu yanatushuhudia. Yeremia anasema ijapokuwa maovu yetu yanatushuhudia. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kila mmoja hapa maovu yake yanamshuhudia, njia zake zinamshuhudia, mwenendo wake unamshuhudia. Hata sisi watumishi wa Mungu huku maisha yetu kila mmoja yanamshuhudia, kila mmoja ni shuhuda wa maisha yake. Neno la Mungu linasema ijapokuwa kurudi nyuma kwetu kumekuwa ni kwingi. Hebu natamani kila mmoja wakati huu na saa hii, natamani twende mbele za Bwana kwa maombi ya toba kwa mara nyingine tena. Wakati huo ukijipeleleza na kujikagua, ni mambo gani ambayo yamekuwa yakikurudisha nyuma kila wakati, yamekuwa yakikurudisha nyuma kwenye utumishi, yamekuwa yakikurudisha nyuma kwenye wokovu, yamekuwa yakikurudisha nyuma kusimama na Bwana, yamekuwa yakikurudisha nyuma kwenye uzee wako wa kanisa, yamekuwa yakikurudisha Natamani kwamba twende tukaombe toba na rehema. Neno la Mungu linasema ijapokuwa maovu yetu yanatushuhudia. Ni kweli tumeandika maombi mahali hapa ambayo tumeyaleta, tunatamani Bwana akaonekane kwenye maisha yetu, lakini tunatakiwa kuacha na kugeuza, kutengeneza. Tuache yale mambo ambayo yamekuwa yakikurudisha nyuma, yakinirudisha nyuma kila wakati na kila saa. Ninatubu, lakini ninaposimama, ninapofikiri naendelea na safari ya wokovu, tena najikuta kuna mambo yanakuja yananivuta, ninarudi nyuma. Kwa hiyo hayo mambo ambayo yamekuwa yakikurudisha nyuma, yamekuwa yakinirudisha nyuma, wewe kama kanisa, kila mmoja hapa anaelewa ni eneo gani. Wakati mwingine yamkini ni kutokusamehe kwa wale ambao wamekuumiza, wametukosea, ni kutokusamehe. Kwa hiyo hebu ona kwamba unapata nafasi ya kuingia kwenye toba kwa mara nyingine. Yamkini umewabeba watu, wanakuchelewesha, wanakurudisha nyuma. Wakati mwingine mambo yanayoturudisha nyuma yamkini ni ndugu zetu, familia zetu ambazo tunaishi nazo huko nyumbani. Yamkini ni mwenzi wako, yamkini ni mtumishi mwenzio, yamkini ni mwimba kwaya mwenzio, yamkini ni baba au ni mama. Hebu natamani wakati huu tupate nafasi sasa ya kwenda mbele za Mungu na kuomba toba na rehema kwa ajili ya yale mambo ambayo yamekuwa yakiturudisha nyuma kila wakati, kama kanisa, kama watumishi, kama familia, yamekuwa yakikurudisha nyuma kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.